Mtazamaji, tukiendelea, hatimaye mwanamume ambaye alimuua mkewe na mama wa watoto watatu kwa kumnyonga katika eneo la Joska, kaunti ya Machakos, amejisalimisha kwa polisi mjini Thika. Mshukiwa David Kiarie amekuwa mafichoni kwa siku kadhaa tangu alipodaiwa kumuua mkewe Beth Mwangi na kisha kuficha mwili wake chini ya kitanda. Aidha, amekiri kutekeleza mauaji hayo, na kulingana na familia hiyo, wawili hao wamekuwa na mzozo wa nyumbani kwa muda sasa.
Tunafurahia sana familia, at least tunaweza enda kuendelea kupanga mazishi kwa sababu tulikuwa tumesema hatutamzika kama hajapatikana. Juu siku hizi Kenya mtu anauliwa, mkizika anapotea hivyo. Tulikuwa tumesema tunafurahi sana, tutaenda kuendelea sasa na mipango yetu ya mazishi. Alimuua, ni yeye alimuua. Hata venye ana explain kila kitu tunajua ni yeye alimuua. Tunaomba serikali iweze kumchukulia hatua, imfunge kwa sababu alilala na mtoto wake kutoka akiwa class 6 na sasa mtoto wake alikuwa akiwa form 2 ndio alisema, na hiyo kesi bado iko Machakos huko Mavoko. Tunaomba serikali isimuachilie kwa sababu huyu sio mtu mzuri.
Kulingana na venye sisi tumeona, serikali imechukua mkono, na hiyo mkono wasiende kwa koti tena awachiliwe. Hiyo ndio mimi naomba, kama itawezekana toro wafungwe, ndio sisi tukana freedom. Ndio ikikataa kufungwa, hata sisi wenyewe atajisikia na watu waone wanaweza.
Mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Nakushukuru sana kwa kujumuika nami kwa taarifa za Dira ya Wiki. Nakomea hapa, namwona mwenzangu Brenda Zeda Radido na Daniel Korir akiwa mhariri wake wakiandaa taarifa za saa 3 kwenye lugha ya Kiingereza. Basi taarifa zaidi tutazipata mwendo huo. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, mhariri wangu akiwa ni Alimazu, na kushukuru sana, na mwelekezi Joan Chirchir. Nasema shukran, tuonane wiki ijayo Mungu akipenda, na kutakia wikendi njema. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Kwa heri.